Najiuliza, umeona nini wewe kuniokoa hata kwenye maeneo kama haya? Mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tukatoka salama kwenye ajali hii? Ajali iliyofanyika na Mbarala, naona huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha yangu. Najiuliza, uliona nini kwenye maisha yangu kuniacha hii? Uliona nini kwenye maisha yangu hata ukaniokoa kwenye maeneo kama hayo? Uliona nini? Uliona nini Yawe? Uliona nini? Umelinda mifupa yetu, hajavunjika yoyote, licha ya kutulinda mpaka hatujafa. Uliona nini Yesu? Uliona nini Baba? Uliona nini kwangu Baba? Uliona nini Yawe? Umeniepushia aibu.
Ya haleluya. Yafahamu mambo mawili ambayo mojawapo laweza likanitia katika shida. Nasema hizi ili wakati ambapo sitakuwa na uwezo wa kuongea, moja mtafute ukweli katika mambo haya mawili. Haya nasema baada ya uchunguzi katika maeneo mengi sana kwa namna mbalimbali, nimekuja kubaini mojawapo ndio kubwa, ndilo wazi kabisa, ndilo lilo wazi kabisa kwamba hiyo ndiyo sababu itakayo kuweka katika shida. Nitaongea mwishoni kwamba najiona mwenye bahati kuingia katika shida kwa sababu ya sababu mojawapo kati ya hizi. Najiona ya kwamba nikiwa hai, nikiwa popote nitakapokuwa, mwanzoni naweza ikaonekana kwamba hivyo ndo mwisho wa stori kuhusu mimi au Mungu na yale niliyofanya, lakini naamini sitaaibika, naamini sitaaibika kama wawili watatu watakavyokuwa wamefurahia kidogo. Unajua wanadamu kila jambo wanafurahi, kila jambo, yani kila jambo lazima wawepo atakayefurahi na atakayeumia. Kwa hiyo hata huyu anayefurahi na yeye pengine analipiza. Kuna watu wamefurahi baada ya yeye kumkuta baya, wamemcheka. Kwa hiyo na yeye akiona mwingine linamkuta na yeye anafurahi kwa kulipiza. Kwa hiyo msije mkamchukia yeyote atakayeshangilia kwa wakati wote. Mambo mawili, mojawapo ndilo litakaloniweka katika wakati mgumu, nami najiona mwenye bahati kupata ama kupatikana katika wakati mgumu. Na nitoe tahadhari mapema kwa watu ambao pengine mtaonekana kunipenda zaidi. Nimeshatoa katika clip kadha wa kadha huko nyuma, mtakaonekana kunipenda zaidi, na kwamba Mbarikiwa Baba, usinge pengine usiongee sana, ndo unakuza, unaharibu. Usifanye. Mimi nadhani kazi ya neno la Mungu ni kumulika kila eneo lililo na madhara, hata yanayomzunguka anayeyaongea. Yesu mara kadhaa alibishana sana na watu, mtaniua, mtaniua, siku ya tatu nitafuka, mtanipiga, mtanitesa. Nani akupige? Nani? Nani? Una wazimu? Nani? Nani? Sasa hata hivi ninavyoongea hivi, wako ambao Ni hekima yenu ni kubwa kuliko Yesu. Roho Mtakatifu wenu ni mkubwa kuliko Yesu. Paulo alikuwa anaongea, naona vifungo na dhiki vya ningoja. Usiongee hayo, usiongee hayo, usiongee hayo. Usiongee hayo, unaongea sana. Paulo ameongea, amekuja Agabu, amejifunga, ameongea kwamba nitateswa, lakini nadhani sasa hivi mnaoishi sasa hivi mna Roho Mtakatifu mkubwa kuliko wa Yesu. Kwa hiyo mtu hataki kuweka wazi hatari fulani na ugumu fulani unaokuwa mbele yake, kwa sababu ndo anaharibu zaidi. Mimi nachojua kwamba kuharibu, tumeharibu kutoka mikononi mwa shetani. Tumeharibu kupona magonjwa ambayo shetani alikuwa anatesa nayo. Kama ni kuharibu, tumeharibu kuwaokoa vibaka, wezi, wabuya madawa ya kulevya, makahaba waliokuwa wanajiuza. Kama ni kuharibu, tumeshaharibu mazima. Huku mbele hatuwezi kuacha kuyanena yale ambayo yametendeka kwenye maisha yetu na madhara na madhira yanayoweza kutukuta. Mambo mawili. Hii ni moja ya klipu miongoni mwa klipu za mwisho mwishoni sana, na kama nita survive hapa kwa sababu yoyote, nita survive kwa sababu yoyote. Ninajua katika utafiti huu pia nimeona kuna Gamalieli katikati ya mjadala huu. Kuna Gamalieli mahali ambaye anajaribu kuingiza hoja yake kwamba lakini njia moja na moja ya adhabu kwa mtu kama huyu inaweza isilete tija. Kwa hiyo kama nita survive, basi hoja ya Gamalieli wangu aliyepo katikati itafanya kazi. Hoja ya Gamalieli aliyepo katikati ya mimi na hilo kusudi itafanya kazi. Na utafiti huo nimeona kabisa ni utafiti ambao kumekuwa na umakini mkubwa sana wa kubeba jambo hili katika maeneo fulani. Nami napongeza sana kila anayefikiria aamue kwa haki, na kupongeza sana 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 sana. Ni ataje mambo mawili kwa kusoma vitabu viwili, kwamba namna hizi mbili, mojawapo ndiyo itakayoniweka katika wakati mbaya au mgumu. Mimi sijawahi kufungwa, sijawahi kukosea, na sina mpango wa kuja kukosea kiasi cha kufungwa. Sina mpango kwa sababu hakuna faida yoyote. Sina mpango, lakini pengine kwa kuwa baadhi ya watu waliwahi kupitia shida ya namna hii, naisoma katika Daniel 6, shida mojawapo kati ya hili tafiti, uchunguzi niliofanya, najua moja lililo kubwa, moja lililo kubwa, ila wewe baadaye sana huko mbele utakuja kujua, baadaye sana utakuja kujua mojawapo kati ya hili. Na bila shaka mimi najiona kwamba ni shujaa sana ikiwa naingia kwenye orodha ya watu kama wale, lakini ni wazi kwamba nahisi Mungu ananipenda sana kwa sababu ya namna ambavyo ameniokoa kwenye ajali ile. Ile ni kama tanuru la moto la Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu alivyo, yani baada ya kuokolewa kwenye eneo kama lile, najua Mungu katika eneo lolote aweza kuniokoa, na hata asiponiokoa amejitosheleza. Kuna wimbo niliwahi kuimba nikasema, usitende lingine Mungu ili nikuamini, haya uliyonitendea yanatosha kukuamini na kuendelea mbele. Kwa kweli lile jambo, tukio lilikuwa baya sana kunikuta. Ajali ile ilikuwa moja mbaya ambayo ukiangalia ajali nyingine yoyote kama ile huwezi kukuta watu hawajavunjika ama kufa, lakini sisi hatukuvunjika na wala hatukufa, wote tuko salama. Ilinipa imani kubwa ya Mungu kuniokoa kwa sababu lile puto, airbag ya mbinguni, lile vazi lishukalo kutoka juu, nililiona moja kwa moja likitufunika mle ndani, airbag ikitufunika na upepo wa mashariki.
Nilipotoka pale, ndio maana kuna wimbo umeusikiza kidogo mwanzoni na usikilize kidogo mwishoni hapa, kwamba Mungu uliona nini? Uliona nini kwenye maisha yangu? Naamini alionyesha upendo. Kwa hiyo naamini ni moja ya watu ambao si kwamba ni mtu fulani ambaye ni wahovyo sana kwa Mungu. Hata kama unaniona kote ni wahovyo, lakini fikiria kwenye ajali alivyoniokoa. Na Yesu ananipenda sana. Na huenda ndio maana naweza akawa na ruhusu na haya mengine, kwa sababu wote aliowapenda walipitia katika tanuru la moto ili kufikisha malengo waliokuwa wamewekewa na Mungu. Naamini kwambia jambo moja, Mbarikiwa ni huyu, ni yule, ni yule atakayekuja. Kama vile Yesu alivyo yeye yule jana na leo na hata milele. Alimadam sijakosea. Kwa mujibu wa sheria sijakosea. Kwa mujibu wa Biblia sijakosea. Kwa mujibu wa utu sijakosea. Na sijakusudia kukosea. Basi hilo litakalo nipata najiona mwenye heri. Lisiponipata, narudia tena, asante Gamalieli kwa hoja unayojaribu kuipenyeza, na pengine nitasoma kidogo kisa cha Gamalieli huko mbele, lakini kusomea mambo mawili katika Daniel 6, mojawapo kati ya hili utakuja kujua huko mbele. Daniel 6 mstari wa 4, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya mfalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Mimi ni mmoja wa watu ambaye nimeishi maisha ambayo nimesema mara kadhaa, unishuhudiae dhambi niambie. Bila shaka walio karibu nami, walioishi pamoja nami, majirani zangu na wote wanaonifahamu, nahisi hakuna aliyewahi kujitokeza kuniambia, Mbarikiwa, tunahisi dhambi yako na kosa ni hili. Mimi kama kuna dhambi kubwa ambayo mliokoka kuliko Roho Mtakatifu na Yesu, basi ni kule kumwambia mtu ubaya fulani ambao unaweza ukamletea madhara yeye mwenyewe. Hapo ndo mnasema sijaokoka, sina hekima, sina Roho Mtakatifu, sina Mungu. Hilo ndo kosa langu ambalo nami na niko tayari hilo kulikiri, hilo niko tayari kulikiri, hilo niko tayari kulikiri, kwa sababu ninachojua rafiki wa kweli, rafiki wa kweli ni yule anayemwambia mwenzake kwamba hili ni baya. Katika Mithali 28 mstari wa 23 tumesoma mara kadhaa ya kwamba amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno. Mithali 27:17, chuma unoa chuma ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwa hiyo katika yoyote, kosa pekee ambalo kama ni vijana manabii watanichukia, kama ni maaskofu watanichukia, kama ni mtu yeyote aliye kwenye kitengo chochote mahali popote atanichukia, ni ule uwezo wa kuzungumza jambo hili ni baya na linaweza likaleta madhara 1 2 3. Nje na hapo huwezi ukaona kosa la aina yoyote. Kwa hiyo kama Danieli hapa mstari wa 5 sema, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yeyote au kwa mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku, katia sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Medi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme ili hali hajui kuna nini nyuma yake, akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Na hapo ndipo kimbembe na shida na tatizo lilipoingilia kwa Daniel. Baada ya hapo, wote bila shaka mnafahamu kilichofuata ni kwamba alipelekewa mashtaka kwamba anaendelea kuomba kwa Mungu mwingine, anaendelea kuomba, na baadaye zikachukuliwa hatua. Daniel akaingia Kwenye tundu la simba, na mfalme ndipo akaja kugundua kwamba kulikuwa na njama ya makusudi, ama kulikuwa na kusudi la kutaka tu asiabudu. Kwa sababu kwa nini walifika hapo? Walisema kuabudu kwake ndio kunakomfanya awe na akili nyingi, awe na uwezo mkubwa wa kufanya vingi. Na ni kweli, mimi Mbarikiwa darasa la 7 niliyoyafanya kwa sehemu kubwa mahali ninapoishi, kwa watu ninaowaongoza, namna walivyosaidika, walivyobadilika, kwa sehemu kubwa ni akili ya hali ya juu, na eneo pekee ambalo kweli kabisa asili ya nguvu zangu ambayo mtu anaweza akajua kabisa huyu tukizuia kuabudu tutakuwa tumemdhoofisha. Kweli kabisa, mimi siku moja ya kuabudu kinizuia moja, basi ni umeniua. Pengine tu ni samaki wametofautiana. Kuna kambale. Kambale ukimtoa nje ya maji, nje ya matope, anaweza ukajikuta pengine siku ikapita, unaweza ukamtoa nje ya maji ukamweka kwenye matope, akawa anaoza upande, lakini bado akawa anaishi. Ndivyo ninavyoweza kuwa. Ukinitoa nje ya ibada, kwa kweli umetaka nife ghafla au nife taratibu, na basi ni afadhali nifie katika mikono yako. Lakini jambo moja kubwa ambalo nalisema ni ile radhi sana kwa maudhi na kile kinachoweza kuitwa kiburi. Mniwie radhi sana sana kuabudu, kumwomba Mungu. Siwezi kuacha, siwezi kusimama na siwezi kumzuia mtu yoyote anayeweza kutaka kuomba Mungu pamoja nami na kuhamasishwa juu ya kuacha mabaya. Mniwie radhi sana kwa kiburi. Najua bado haipunguzi, inaonekana bado ndio ni kiburi zaidi. Mniwie radhi sana kwa kiburi. Jambo kubwa tu ni hili naongea, na hata kama nitakuja kupata nafasi ya kuongea tena nikikutwa wakati wowote, jambo nitakaloongea litakuwa ni hili moja tu. Najua kwa sababu hiyo kidogo naweza nikapata shida na mambo kadha wa kadha, kwa sababu siwezi kujitetea. Kwanza mimi kanisa lipo ndo nyumbani hapo, sina pengine pa kuishi sehemu kubwa ni hapo, ko nje na hapo manake kubwa nalojua, hakuna sheria iliyo juu ya Biblia, hakuna sheria iliyo juu ya haki, hakuna sheria iliyo juu ya utu, hakuna sheria iliyo juu ya Mungu. Naamini tukiamua turudi kwenye utu, kwenye haki, kwa Mungu, naamini tutajua hili si kosa la kuabudu, si kosa linalostahili adhabu kwa sura kama hiyo. Lakini kama sivyo, mapenzi ya Mungu na yatendeke. Hilo ni kosa moja mojawapo linaweza nikafanya nikaingia katika ugumu. Na kama clip hii unaweza ukahifadhi, hifadhi, sababu itakuja kuwafanya imara watu wengine watakaofuata baadaye baada yangu. Najiona mwenye heri sana kuishia popote nitakapoishia. Najiona mwenye heri sana. Najiona mwenye heri sana. Petro na Yohana walipochapwa wakatoka wakafurahi, akasema tumestahili kuyakamilisha mateso ambayo Kristo hakuyakamilisha. Paulo akasema kwa nini mnalia na kunivunja moyo? Mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa kwa ajili ya jina hili. Najua si wa hadhi hiyo, lakini najiona mwenye heri. Najiona mimi binafsi, najiona Mungu amenisaidia sana, ni wa hadhi hiyo, lakini kwa wengine nawaomba radhi kwa kujifananisha na watu ambao sielekani nao, lakini najiona mwenye heri sana, mwenye heri sana. Najua hii shida imetoka huko nyuma, huko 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 huko, sababu mimi pengine ndo mmoja mtu ambaye hata ilipodhaniwa makanisa yatafungwa kwa ajili ya corona, na mimi nilikataa. Kwa hiyo najua niko hivyo, yani siwezi kuacha kuabudu kwa amri yoyote. Naamini katika kuzungumza, kujadiliana, na pengine nimefanya juhudi yote ni kubwa sana mpaka naona nimepata information hizi na hizi, wejua Nimefanya jitihada nyingi nyingi, na humo ndani nikaja kuona wamo akina Gamalieli ambao wanaweza kamua. Jambo la pili litakayonitia kwenye shida mojawapo ni kile kitendo cha kuongea jambo linaloweza kuleta madhara, yani kuongea kwamba nahisi kuna jambo hili linaweza likaja kuleta madhara, pengine tuchukua hatua hii, kama ilivyofanyika katika kisa kizima sikusomea, lakini Wafalme wa Kwanza sura ya 22, some tu mstari wa 16. Mfalme akamwambia, mara ngapi nimekuapisha usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Mikaya akasema, naliwaona Israeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi na jeshi lake. Hicho kisa utasoma Mikaya hapa anamwambia mfalme kile ambacho Mungu alivyoonyesha hayo mabaya yanavyoweza kutokea. Na mstari wa 20 na ngapi? 24, ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenani akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, Roho wa Bwana aitokaje kwangu ili aseme na wewe? Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji na kwa Yoashi mwana wa mfalme. Mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana kusema kwa mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote. Moja ya jambo ambalo linaweza likaleta shida mojawapo kati ya haya mawili ni kule kutoa tahadhari ya jambo ambalo linaweza likaleta madhara katika maeneo fulani. Mojawapo kati ya hili linaweza likaniweka katika shida mfano wa hii. Najiona mwenye heri, lakini nishawahi toa angalizo na nalitoa tena, nalitoa tena, nalitoa tena, nalitoa tena katika Luka 21, Luka ngapi? 22 mstari wa 52. Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye panga na marungu kama kumkamata mnyang'anyi? Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Pointi ambayo nataka kusoma iko katika Yohana 18, Yohana 18, Yohana 18 mstari wa 8 anasema, Yesu akajibu, nimekwisha kuambia kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao, ili timie lile neno lililonenwa lililosema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Amini, wako watoto wangu ambao watapata shida na pengine watakuwa radhi kuumia pamoja nami. Mimi niseme tatizo liko kwangu, hata wakija hao, tatizo liko kwangu. Mimi ndimi ninayesema nahisi si kosa kuacha umalaya, nahisi si kosa kuacha zinaa, nahisi si kosa kuacha rushwa, nahisi kikatiba, kisheria, kibibilia, kiutu, kihaki, si kosa kuacha bangi na kukutana kuhamasishana tuishi hivyo. Lakini pia nahisi ni ubinadamu kumwambia mtu kama kuna kosa na baya anafanya. Nahisi ndio kazi ya uhubiri na mhubiri. Katika Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, pigeni kelele, waambieni watu makosa yangu na Yakobo dhambi yake. Lakini katika Yeremia 7 anasema, simama katika lango la hekalu, waambie kila anayeingia dhambi yake na makosa yake.
Yohana alikwenda kumwambia Herode kwamba si vema kumchukua mke wa mdogo wako Filipo, na ikawa sababu ya Yohana kupata shida hiyo. Ninaamini kwamba nipo duniani kwa ajili ya kuhamasisha watu kuwa wema, na kwa hilo naweza nikaingia matatani. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja, naye ni heri atakayeteswa, atakayepigwa, atakayefungwa, kwa nadra aweza kuuawa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha.